Mwenyekiti na mheshimiwa diwani waliitana, tukakaa pamoja nao na waragabishi, tukakaa kikao ofisini, tukajadili kwanza tufanyeje ili tujenge kituo cha afya. Sema tufanye mchakato, tufanye mkutano wa serikali ya kijiji. Tukafanya kikao cha serikali ya kijiji, baadaye wakapiga majembe, wakawapigia wananchi, wakaja kukaa mkutano kwa ujumla. Wakaweka huu mchakato, wakawatangazia wananchi, vipi wananchi, mnaonaje tukifanya mchango wa kujenga kituo cha afya ili tupate kituo cha afya cha karibu kusudi tupunguze usumbufu. Wananchi hawakuwa wagumu, waliitikia.
Kituo chetu cha afya kikikamilika kitasaidia sana wakina mama, watoto na wazee, kwani nikisema ule ukweli, mwaka jana ameweza kufa mama mmoja kutokana na umbali mrefu kwenda ushirika, ni umbali wa kilomita 15 na zaidi. Hivyo sasa tunaiomba serikali kwamba kama itatusaidia jengo letu hili, tutapunguza shida hasa wakina mama wajawazito wanapoenda kujifungulia mbali na eneo la kata ya Bunigonzi.
Tunaiomba sana serikali, na sisi ni watu kama wale wengine ambao wameshajengewa, itusaidie na sie tumalize kituo chetu cha afya.
Kwa zahanati ya Gonigonzi na Isebia katika bajeti hii ya 2021-22 zimetengewa fedha, kwa maana kwamba na zenyewe kuanzia Julai mwaka huu kama fedha zitawahi, na kwa kawaida fedha zinakuja kuanzia mwezi wa 9, tunaamini kwamba na yenyewe itakwenda kutatua changamoto hiyo katika maeneo hayo ambayo wananchi tayari wameshatoa nguvu zao katika miradi hiyo.